Kwanza, mkoa wa Morogoro bado tuko salama, kata ya Bwakila chini. Tulipokea taarifa kutoka kwa raia wema kwamba kuna watu ambao wanajihusisha na usafirishaji wa bangi wakitumia gari binafsi, gari hiyo ambayo iko tinted, wamehifadhi mzigo mkubwa wa bangi. Sasa baada ya kupata taarifa hizo, askari wetu waliweza kuzifuatilia, na katika kufuatilia tulifanikiwa kukamata gari yenye namba za usajili T 168 BWB ambayo baada ya kuipekua gari hiyo tulikuta ina mzigo wa bangi ambao ni viroba 15. Viroba 15 viliweza kuhifadhiwa katika gari hiyo ambayo ni Toyota Prado rangi ya silver, kwa sababu waliweza kutoa viti vyote humo ndani na kupakia mizigo hiyo na ikaweza kukaa vizuri. Gari hiyo, mzigo huo aina ya bangi viroba 15, uzito wake ni kilogramu 237, na mtuhumiwa ambaye alikuwa akiendesha hiyo gari anaitwa Hussein Sadick Juma ambaye umri wake ni miaka 29, mfanyabiashara mkazi wa Kimara Temboni, na ndio dereva wa gari hilo. Lakini baada ya kumpekua, wakati tunafuatilia hizo taarifa, tulimkuta amekaa katika usukani huku akiwa amevaa kofia ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini inayofanana na nguo za Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini pia na fulana. Lakini baada ya kumhoji kwa undani zaidi, tukabaini kabisa kwamba huyu sio askari, ni mtu aliyevaa mavazi yale ili hata askari wetu wanapokuwa wanafuatilia, akishusha kioo kwenye gari lake, kwa hiyo utahisi kwamba pengine ni askari mwenzako, utamwachia tena na safari zake, kumbe ni mhalifu, msafirishaji wa bangi. Kwa hiyo amekamatwa, uchunguzi unaendelea kufanyika na tumekushaanza kufuatilia kuona huo mzigo alikuwa akiupeleka wapi. Askari wetu wa upelelezi wako kule Dar es Salaam ambapo alisema ndiye anapeleka, wanafuatilia. Lakini pia ufuatiliaji unafanyika kuhusu mmiliki halali wa hiyo gari na kuona alitoaje kuingia katika biashara hizi. Bado uwezo wetu wa kufanya misako na kukamata wahalifu uko juu. Tunaomba wananchi waendelee kutuletea taarifa ili tuweze kuzifanyia kazi. Sasa misako inaendelea kama ilivyokuwa kawaida yetu.